Hii ni moja ya adha anayoipitia mwekezaji ambaye amewekeza huku Bagamoyo katika eneo linaitwa Kiromo Zoo, ambapo ameweka wanyama mbalimbali ambao watu huja kwa ajili ya kuwatazama. Lakini amekuwa akipitia changamoto mbalimbali ikiwepo wavamizi kuingiza mifugo yao katika eneo ambalo wamewekwa wanyama twiga, swala na wanyama wengine wa porini. Mtu akija hapa anaweza kuwatazama. Amekuwa akipitia changamoto hiyo ambapo wavamizi huingia na kuchoma moto, lakini pia huua wanyama, ambapo mara ya mwisho amenijuza kwamba waliuawa swala 11, lakini pia hata twiga pamoja na pundamilia, ambapo kwa gharama ya uletwaji wake kumfikisha mpaka hapa amenijuza kwamba ni zaidi ya milioni 20. Huyo ni kwa twiga mmoja. Sasa imagine akiuawa inakuwaje? Nimefanya naye mahojiano aweze kutuelezea yale ambayo anayapitia katika eneo hili. Anaitwa Joycelne Katunzi. Kwanza ningependa kufahamu majina yako.
Naitwa Joycelne Tibenda au Mrs. Katunzi.
Labda mama, ungetuambia changamoto ambayo mnakutana nayo nyinyi kama wawekezaji ambao mmewekeza hapa Kiromo Zoo.
Changamoto tunazopata ni nyingi sana, lakini tatizo kubwa sasa hivi ni wafugaji. Wafugaji wanaamua, wanaingia kwenye zoo wakati wowote, wanavunja, wanaingia, wanakamatwa, lakini siku mbili tatu unakuta wamesharudi tena mtaani. Wanaamua wanachoweza, yani kuja kunywesha ng'ombe wao ni lazima. Yani kwa hiyo tu badala ya ku concentrate kutafuta wateja, tunaishia kukimbizana tu na wamang'ati. Tatizo limekuwa kubwa kiasi kwamba wanaweza wakaingiza mbwa wao, wanaua swala, yani wanafanya chochote wanachotaka. Kwa hiyo sisi kama wawekezaji tunaona hakuna ulinzi wowote ambao unatusaidia sisi. Ndio.
Na walishawahi kuingiza wakaua wanyama kiasi gani?
Mfano swala nilikuwa nao 12, saizi nimebaki na mmoja tu. Ndio. Na wanyama wengine kwa sababu mbwa wakiingia, sijui kama mbwa wenyewe wanawarusha au wanafanya nini, kwa sababu unakuta tu wanyama wanaanza kukimbizwa na mbwa. Ndio. Tunaweka ulinzi, lakini pia inashindikana kwa sababu hawa wanavizia ili wao waweze kuleta ng'ombe wao kunywa. Kwa hiyo kunywa maji. Kwa hiyo sasa tunajikuta kwamba tunaanza kutafuta jinsi ya kutibu kupe. Wanyama wanaanza kufa kwa kupe kwa sababu wanyama wao hata hawawashughulikii kwamba watawaosha wasiwe na magonjwa.
Na ni swala pekee yao waliuawa?
Hapana, kulikuwa na mwanzo walivunja, walivyovunja walivunja wakaingia, alafu tukapata matatizo na twiga na yeye akafa kwa sababu walijaribu eti wao kumkimbiza twiga, kumbe akaanguka. Mwanzo pia tulipata matatizo ya twiga, tumepata matatizo ya farasi, kila kitu tuliripoti polisi.
Na labda ni tukiachiana mbali hasara ya mali, haya matatizo yanasababishia hasara kiasi gani katika uendeshaji wa shughuli zenu?
Mtaji tulioweka kununua wanyama ni karibu nusu yote tumepata tu hasara. Wanyama wote, mfano pundamilia tulikuwa tumenunua 8, wamebaki 2. Twiga walikuwa 4, tumebaki na 2. Wanyama wote wengine wamekufa kwa sababu ya hiyo. Ina maana ni kama tunaanza upya. Yaani vitu vyote tulivyoweka havionekani.
Na unaweza kutajia gharama za hao wanyama mnao, jinsi bei yake mnaonunua?
Bei yake ilipunguzwa wakati wa ununuzi, lakini tatizo linakuja kwenye kuwakamata na kuwasafirisha, kwa sababu lazima tuwakamatie sehemu ambazo tunaruhusiwa, ambazo ziko Arusha, na kuja kukamata twiga mmoja ni hela nyingi sana. Yaani unaweza ukajikuta mpaka unafika kwenye milioni 16 mpaka 20 kwa twiga mmoja. Sasa ukija ukiwapoteza ni kama hujafanya kitu.
Na bei ya hawa swala kukamata.
Ndio. Na swala unaweza ukakadiria, inawezekana mpaka umfikishe hapa, inaweza ikakukuta kwenye milioni 2 mpaka 5.
Hatua gani mlizichukua nyinyi?
Sisi tuliripoti, tumesaidiwa na TAWA. TAWA walikuja hapa wakajaribu kuongea na uongozi wa polisi ya Bagamoyo, na wamejaribu kuingilia kati kwamba wawekezaji tunapashwa tulindwe, lakini bado hatujaona ile wamang'ati wanahama na kurudi, wanahama na kurudi. Ndio.
Ni tatizo ambalo lipo kwa tuseme.
Ni tatizo lipo moja kwa moja, tumesharipoti kupitia kwa mwenyekiti, katibu mtendaji, tumepeleka mpaka kwenye wilaya, wamesema kwamba itafanyika operation. Mpaka sasa hivi hatujaona kitu kilichofanyika. Kwa hiyo imefika mpaka nadhani mkuu wa wilaya atakuwa ameifikisha mpaka kwa mkuu wa mkoa.
Labda mama ungetuambia changamoto nyingine ambayo mnakutana nayo ukiachia mbali ya wanyama kuuawa.
Changamoto ambayo tumeipata ambayo ni mbaya sana na ni kubwa ni kuhusu moto. Wamang'ati wanachoma sehemu zote ili wapate majani ya ng'ombe, lakini wametuchomea sote mpaka huko kwenye zoo, na ulikuwepo upepo mkali tukashindwa kuzuia moto. Kwa hiyo tumepata hasara kubwa, wanyama hawana chakula. Sasa hivi tunaenda Vikuge kwenda kununua majani ambayo yatusaidie kuwalisha wanyama ili tusiweze kuwapoteza. Ndio.
Wako ni upi sasa kwa serikali?
Wito wangu ni kwamba wawekezaji na sisi tuangaliwe, kwa sababu inaturudisha nyuma. Unaona kwamba uje Tanzania uwekeze na ulete kitu cha maendeleo, lakini kama hatulindwi tunakuwa kama hatufanyi chochote.